Kelvin Moshiri, kama kawaida, iko nini. So what do you think about schools being opening and floods? Because I have a problem with that. I feel like the floods right now are too much.
Yeah, I saw, niliona hiyo nani ni PS. Anakaa tu ule nani alikuwa anakaa tu ule nerd mtiaji tu, like schools must be reopened.
Yeah.
Nakaa ule moto wa maths. Unajua saa unajua moto wa maths ni wale wako lazima ange swim na ameweka nini, ameweka textbook kwa polythene bag, lazima ati watoto wasome at all cost.
Yeah.
But unaweza angalia like what is the risk involved hawa watoi wakitoka mtaa and then in classroom. Na tena hata hizi shule, by the way, do you know kuna shule hata ili collapse? Kuna yenye hata wind ilienda ikapeperusha the whole roof. Unajua hivyo?
Yeah.
Majuzi tu before the rain started. Yeah. Kwa sijui ni chuo wapi. Kama ikaenda na the whole roof.
Oh, okay. Sikuwa najua hiyo.
So like, are these centers also tested to withstand these floods? Get then how where's a parent?
But I think
Even the transport, the kids going back and forth, back and forth. I don't think watu wanafaa kuwa subjected to such harsh crime in climates.
Because mi kile nataka kuangalia this coming week ni hii area ya Tmall.
Yeah.
How bad is it? If it's bad kabisa, mtu yangu aendi. Like sawa.
Kwanza hata the first week they don't wasomangi.
Si chuo zinafunguliwa Monday? Chuo zinafunguliwa Monday. Like yake, sijui yako inafunguliwa lini. Yako ni?
Tuesday.
Yeah, so yako ni Monday tu.
Alafu Tuesday, alafu Wednesday hayuko chuo.
Ya mtu ni Monday.
Yaani nilikuwa namuuliza.
Yeah, which is bullshit. Yeah, it's bullshit.
Niko like, si wangefanya tu on Thursday ama the following week.
But you as a parent unaweza sema aende Thursday, even whatever.
Yeah.
Yeah. So mi hiyo ndio kitu nataka kuangalia. Juu kama haiko nini, afadhali asinini. Unajua, cause there are certain level of risks that are not worth it. And we now as parents, cause unajua time yetu vile nilikuwa nasema, our parents walikuwa ma youth trying to figure out parenting. So they were very strict. A kid has to go to school every day, a kid has to, a kid has to, yeah. But time ya parents wetu, there was nothing you could learn at home. Right now there's internet. So a kid can still learn something, one or two things. Unacheki? You can't subject mtoto wako to risk kama hiyo. Sasa tuseme for example, kuna kuwaga na bridge fulani kati ya Kiserian na ile chuo nilikuwa naenda ilikuwa inaitwa St. Patrick's Hill. Hiyo bridge imeua watoi wengi sana, especially like these kids from now poor kids from akina Kiserian and what and what. Right now mtoi asiende chuo. Unacheki? Like till floods ziishe, even if it's a whole month ajaenda chuo, yuko safe. Cause what are we doing? Cause ile place mvua onyesha watu wanaenda. Kids have died for so long. Haka bridge, I still remember it because nimekuwa nikiona kwa news even like up to 5 years ago, I still saw it. And I remember it as a kid. Na mimi nilikuwa mtoi kitambo kabisa. And that bridge still looked dangerous. It's still dangerous now. You see what? Because another thing pia juu yetu ni we came and accepted mediocrity. So if you accept mediocrity, that's the price you have to pay. So me right now kile naweza sema, like if your kid goes to any place na kuna kuwaga na floods between the mtoi wako na place anaenda, asiende.
Yeah.
Cause mi nabonga juu ya mtoi small. Kuna wase hapa saizi niko sure na kuna watoi wako Seko. Mtoi wako asiende Seko kama bridge ya between, una kile bridge ilienda na wale watu wa kwaya. Unakumbuka the certain bridge Ukambani, si ndio?
Yeah, I remember. Yeah, Ukambani.
Hey, cause Ukambani imekuwa tricky. I think even that's one of the stories tunaenda kubonga juu yake. Like Ukambani imekuwa tricky sana. So we'll talk about that. Oh, last week jo tulisahau jo kugotea Mr. Natal. Iko DR. Unajua DR? Si Congo jo. Dominican Republic.
Ah, ko Dominicano.
Yeah, yuko right next to Haiti jo.
That's next to Haiti.
Anaweza nusa barbecue jo.
Yeah.
Yeah. So yuko na hizo story
Okay, shout out ati Shekeni hii. Oh, ati Shekeni.
kwani shikeni, eh?
Oh, Shekeni.
Yeah, I think they are correct. Then I know Atticus pia ameturushia nini super chat.
Shekeni for yeah. Thank you.
Yeah, alafu kuna nani Ashela Bramwell anasema Mathare A4 in it. So kesho tutabonga na Rapture juu ya Mabatini. Ulicheki Mabatini jo?
Yeah, nilicheki watu wako mabatini.
Yeah, na ulicheki nani jo? Anaitwa Larry Madowo did a whole nini about it. Mabatini. Yeah, Mabatini it's serious, man, because
Yeah, niliona akiwa Githare. Of course pia is one of the things, of course wasi nani alishaina hiyo story yako, you guy. I think he's been watching you.
Yeah.
It's an act of God. It's an act of God. Amepata ka lifeline.
Yeah.
Sakaja.
Yeah, oh.
Yeah, nilisikia place akisema, it's an act of God.
Yeah, it's an act of God. Yeah.
Niko like hii act of God.
Ilikuwa nini? 'Cause raiyaa zimenitandika Twitter this week because of your story. 'Cause kuna raiyaa zinasema na kisra sa Sakaja. I'm trying to get Sakaja on the show. I think I'm the biggest Sakaja critic. Unajua kuna time muzusha jua Sakaja mpaka natoa. Niko like, anyway, I've talked too much about this dude. Ati 'cause to me Sakaja represents your mediocrity. Like you can be up there, alafu hii kayo fight alikuwa nayo leo na DBK, Donald Kipkorir. Like everyone accuses you of corruption. You've never come out and said I'm not corrupt. You always, unajua ni ile nikisema uko corrupt, wewe unasema pia wewe. Hasemagi ati mimi si corrupt, I'm taking you to. So Sakaja si nini, but nimekuwa nikienjoy ati na try kusupport Sakaja.
Nah.